Ndugu mpendwa mtazamaji wa Bongo Connect, karibu sana katika TV yako pendwa ya Bongo Connect ambayo inakuletea habari mbalimbali zinapotrend tu kwenye mtandao mbalimbali ya kijamii. Na leo tunaenda kuzungumzia moja kwa moja mwanadada Tanasha Donna ambaye kwa kipindi hiki ameonekana akikaa kimya sana, hasa kipindi hiki ambacho tumeona Diamond Platnumz amekuwa akifanya shughuli mbalimbali katika familia yake. Diamond Platnumz amekuwa karibu sana na Mobetto kipindi hiki ambacho Mobetto anamtengenezea suti kali za kwenda kwenye sherehe ya mwanadada Esma Platnumz. Lakini hivi jana jioni bwana, mwanadada Tanasha amefanya kitu ambacho ni amazing sana. Amefanya kitu ambacho kimetrend sana kwenye mtandao wa kijamii. Kumbuka kwamba mwanadada Tanasha anasimamiwa na meneja na meneja wake amechukua tuzo fulani hivi amazing, na mwanadada Tanasha aliamua kumsupport meneja wake kwa kumuishi hali nzuri, kwa kumweka pale na kumpa congratulation kwa kumiliki hiyo tuzo ya Men's Design na kuonekana kama mtu fulani hivi amazing. Lakini haikuishia hapo, Tanasha amefanya kitu kingine ambacho wabongo wengi sana wanakipendaga. Amechukua foto bwana ya mtoto wa Diamond Platnumz Naseeb Junior akiwa anaogelea, lakini akaitupia kwenye mtandao na watu wengi walikuwa wanasubiria vitu kama hivyo. Ujue watu, ile foto ilivyopigwa nini, inaonekana kwamba Diamond halisi sasa, yani Diamond ameonekana katika uhalisia kabisa, yani ile picha imemuonyesha Diamond kabisa, mdomo wa Diamond, macho ya Diamond, kichwa cha Diamond. Na Tanasha Donna alipotupia ile picha aliandika long face why, yani akisema huyu mtoto ana sura kubwa, yani ana sura ndefu kwa nini? Lakini tunaona kwamba ile sura inaonyesha kabisa kwamba mwanadada Tanasha yes akupotea pale, yani ile sura imeonekana ile live kabisa ya Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz hajakosea kama watu walikuwa wanasema yule mtoto wa Mwijaku, na Mwijaku akawa anaenda kwenye kiki hiyo hiyo akisema yule mtoto ni wa kwake, lakini kwa hali hii imeonyesha kabisa yule mtoto ni wa Simba Diamond Platnumz, na watu wamezidi kumpongeza sana yule mtoto. Wengine wakasema ni mtoto wa Tanzania na Kenya, lakini wengine wakasema huyu mtoto ni moto, wengine wakasema mdomo kama baba yake na mambo mengi sana. Ndugu mtazamaji, endelea kuangalia Bongo Connect, tutakuwa tunakupa story pindi tu zitakapokuwa zinatufikia. Uko na me Golden Voice once again and you are watching Bongo Connect. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment. Thank you very much.